Mungu ndo anajua, na usimpangie Mungu cha kufanya kwamba ili niamini Mungu umefanya fulani afe. Mungu hataki hiyo. Muite tu yeye, anajua atafanyaje. Nchi yetu itakuwa salama na hakuna unabii niliotoa hautatimia. Kama kuna unabii wote nimeutoa, nimewahi kuutoa kwenye nchi, utunze tu. Ni swala la muda. Utunze huo unabii, ni swala la muda. Nimesema nipeni wiki 3. Mpaka nimeongea kuna wiki moja imekata, tuna wiki 2 mbele. Sijazungumza nini kinatokea, lakini nyinyi ni mashahidi, si tuko ndani ya wiki hizi 2 mtaona nini kimebadilika. Nyinyi ni kwamba mmeshampangia Mungu majibu. Yaani nataka Mungu afanye kitu fulani ndio mseme amejibu. Mungu ana njia zake. So ndani ya hizi wiki 2 zimebaki, kuna vitu vinatendeka hapa na mtaviona kwa macho na mtasema ah, prophet alikuwa anamaanisha hiki, alikuwa anamaanisha hiki. Na mimi napenda kuishi. Nikizungumza kila kitu waziwazi, hamtaniona tena hewani watu wa Mungu. Nani atakuwa anawatia moyo? Nani atakuwa anawafariji? Nani atakuwa anawapa updates? Nani atakuwa anawapa kodi? So niombeni niishi. Mimi nawapenda. Sitamani kabisa mfe. Natamani muendelee kuishi. Kwa nini nataka muishi? Tanzania mpya tayari imefika. Ipo tayari. Ila haitakuja kwa kuandamana, haitakuja kwa kutukana viongozi, itakuja kwa kuomba. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu wa taifa hili, sauti ya Mungu ya taifa hili. Jina langu ni Nabii Dennis Tanzania. Nikizungumza kitu nina uhakika. Narudia tena, hakuna unabii nimeutoa utafeli. Chochote ambacho nimekitabiri kitatokea. Hata kama mimi nikifa leo, subiri mtaona unabii umetimia. Kwa sababu nilichokizungumza sijakitolea kwenye dunia ya kawaida. Kuna sehemu nimekichukulia. Huko ndiko ambako wanao sacrifice kwa ajili ya nchi, wanaoomba kwa ajili ya nchi, wanapewa hizo siri. Tunazo hizo siri. Nataka Mungu afanye nini? Sitari unaona kabisa dalili hizi hapa Mungu anafanya. Mbona hamna shukrani? Biblia inasema msiposhukuru kwa vidogo hata vikubwa mtashukuru. Mbona mshukuru hata Mungu kwa hivi? Hii nchi inaenda hivi inavyoenda kwa sababu kuna watu wanaomba. Hayo mabaya yanayoendelea yana kikomo, hayadumu. Lakini tuendelee kuomba, tuwe na imani. Huu si muda wa kushambuliana. Tanzania mpya mnayoitaka ipo. Ipo, ila discipline yenu inatakiwa kwa Mungu. Mwamini Mungu, waamini watumishi wake, fuateni maelekezo. Nimeagiza sadaka, toa. Nimeagiza kuomba, omba. Nimeagiza mwamini Mungu, mwamini Mungu. Nimeagiza acha dhambi, acha dhambi. Fuatisha ya mambo, afu mwamini tu. Amini tu. Jina langu naitwa Prophet Dennis. Kwa sababu tumemwomba Mungu, najua atafanya. Na kila siku ya Mungu inavyozidi kupotea, jua tunaelekea kwenye ule mwisho mzuri, kwenye ule mwisho mzuri. Mwisho mzuri upo. Hatujafeli. Mimi sitamani ufe, ndio maana sitamani uandamane, kwa sababu najua watakuua, watakudhuru, watakuvunja. Natamani uishi. Lakini pia situkani kiongozi wa nchi. Sina ugomvi kabisa na serikali, na ugomvi na matendo ya baadhi ya watu. Na ugomvi wao mimi nauripoti kwa Mungu, kwa sababu siwezi kuwapiga, siwezi kuwatukana, siwezi kufanya chochote. Naripoti kwa Mungu, Mungu anajua amweje. Watanzania, msife moyo, tusongeni mbele, tuamini Mungu. Free prophet hii sitaki iandikwe kwangu wala kwa mtu mwingine yeyote. Na ndio maana nataka tuombe Mungu atupe viongozi watawala wa haki. Matokeo mazuri yapo. Tuendelee kumwamini Mungu na Mungu atafanya. Kila unabii niliotoa ni swala la muda tu. Kuna watu wataachiliwa huru. Hii itawatia moyo kwamba kuna namna Mungu yuko kazini. Kama ambavyo tumeweza kuona dalili na bado zinaendelea. Kuna watu watakuwa huru, kuna mambo yatafanyika, kuna watu watatolewa kwenye nafasi fulani watawekwa wengine. Hii pia mshukuruni Mungu kwa sababu kuna vitu vinafanyika. Mnataka nini Watanzania? Mnataka nini Watanzania? Muamini Mungu tu. Swali kwa jiulize, mimi nimeomba? Ndiyo nimeomba. Nimetoa sadaka? Ndiyo nimetoa sadaka. Ninamwamini Mungu? Namwamini Mungu. Dhambi nimeacha? Ndiyo nimeacha. Subiri Tanzania mpya. Ukiona hujatimiza haya, hujatoa sadaka, hujaombea nchi yako, hujaacha maisha ya dhambi, huna imani, usilaumu kinachoendelea. Tunahitaji neema ya Mungu ituvushe hapa. Na hii neema ya Mungu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini lazima tuombe. Tukiomba wachache sana, itaonekana sio wote ambao tunaguswa na yanayoendelea. Tukiomba wengi, maana yake tunaguswa na kinachoendelea. Kuna mtu liko hapa haliombi, halitoi sadaka, halipazi sauti, na anataka nabii, mbona umesema haijatokea? Wewe umesema nini? Tuombeni. Tuombeni watu wa Mungu. Tanzania mpya ipo. Watu wataifurahia. Ile nchi ni nzuri sana.